Zangu, kuna fadhila kuu tatu za kimungu, nazo ni imani, matumaini na mapendo. Lakini tunakumbushwa katika fadhila hizo kuu tatu, mapendo ni fadhila iliyo kuu zaidi ya hizo zingine. Tuna amri za Mungu, lakini katika amri hizo za Mungu, amri iliyo kuu ya zingine zote ni kumpenda Mungu na jirani. Ndugu zangu, tunaweza tukasema tunampenda Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi ni Wakristo, kwa sababu tunasali, kwa sababu sisi hatuyumbishwi na imani za watu wengine. Sisi ni waaminifu kwa imani yetu. Lakini hii amri ya kumpenda Mwenyezi Mungu haikamiliki kama hauna upendo na mwenzako, hauna upendo na mwanandoa mwenzako, wenye uadui na wafanyakazi wenzako, wenye chuki kwa maendeleo ya wenzako, mwenye imani za kishirikina, mwenye kufurahia wengine wakifarakana, wengine wakikosa mafanikio. Huwezi ukasema unampenda Mwenyezi Mungu wakati unaishi katika vita ndani ya familia na ndoa yako. Hata mimi siwezi kusema namtumikia Mwenyezi Mungu kama sina uaminifu kwa utumishi wangu. Ndugu zangu, ukamilifu wa kumpenda Mwenyezi Mungu ni lazima udhihirike katika upendo tulio nao kati yetu. Na hivi kupendana sisi sio hiari. Wengine unadhani una hiari ya kumpenda huyu na mchukie huyu. Ukimpenda jirani yako umempenda Mwenyezi Mungu. Ukimchukia mwenzako hata kama amekukosea, unajihukumu mwenyewe. Na mara nyingi hatutambui hilo. Ndio maana tunabaki wengine kujipenda zaidi kuliko kumjali mwingine. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma na kwa toba yetu, tujaliwe kutambua ni huruma ya Mwenyezi Mungu, msamaha wa Mwenyezi Mungu na upendo wa Mwenyezi Mungu unaweza kuwa ni mfungo tosha katika kipindi hiki cha Kwaresma. Ukipokea huruma ya Mwenyezi Mungu na ukawa na huruma kwa wengine, ukiwa na msamaha kama vile Mwenyezi Mungu anavyokusamehe wewe, ukiwapenda wengine kama vile Mwenyezi Mungu anavyokupenda wewe, hiyo peke yake ni mfungo tosha kwa kipindi chote cha Kwaresma, sababu utakujengea msingi wa maisha ya upendo, huruma kwa wengine, msamaha kwa wengine.